Je, Diamond Platnumz ndiye ambaye anamuharibu Zuchu ama ni nani ambaye anaifanya akili ya Zuchu kuwa hivi kiasi cha kuwajibu mashabiki zake ama yoyote yule ambaye anamdisi kupitia kwenye peji yake, jambo ambalo awali hatukuwa kabisa tukiliona ama kulishuhudia mpaka watu wakawa wanampenda Zuchu ghafla, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye hata kama umseme vipi, hata kama umnange vipi, Zuchu ananyamaza kimya. Mpaka wengi wakawa wanamwambia kati ya wasanii ambao wana stara, ambao hawataki maneno na watu, basi ni wewe Zuchu. Lakini siku hizi Zuchu amechachuka. Zuchu siku hizi ana majibu mpaka watu wakawa wanasema kumbe ulikuwa unaficha tu makucha yako ili uweze kupata umaarufu, kwa sababu laiti kama ungeyafungua makucha yako tangu kipindi kile, hakika sidhani kama ungepata watu kukusapoti ama watu wa kukuinua ama watu wa kukushika mkono ama kupenda kazi zako na kukupenda wewe mwenyewe. Unafahamu watu hawapendi tu muonekano bali wanapenda pia tabia, na ndio maana watu wengi sana wanamchukia Mange Kimambi. Ni kwa nini? Ni kutokana na vitu ambavyo anavifanya. Lakini pia kuna wabongo wengine tayari sasa hivi wamesha mtoa Zari kwenye listi ya marafiki zao. Kwa nini? Ni kwa sababu ya yale majibu. Zari amekuwa na majibu ya papo kwa papo. Azifu ni mbongo, ni mtu ambaye amekulia bongo tena kwa Wazaramo ama kule Tandale, lakini ni mtu ambaye hivyo tu yani, kwa kuwa ameshakaa bongo anajua kabisa pressure yetu wa bongo, kwa anajua kabisa ni namna gani ya kwenda na sisi ili tusimpande kichwani. Zuchu hii tabia ameianzisha sasa, na watu wengi sana wanasema kwamba huyu aliyemharibu basi hajafanya vizuri kumharibu, sababu Zuchu alikuwa ni binti mwema, huku wengine wakisema kwamba hapana, huyu ni amerithi kwa mama yake, sema tu ndo vile alikuwa anasubiri muda upite hapo atengeneze jina, jina likisha kuwepo, hata kama huko baadaye akinyanyua makucha yake. Unafahamu hata wanawake wengine wanakuwaga watakatifu kweli kwenye mahusiano, wanakuwaga ni wapole kweli kwenye urafiki, uchumba, lakini wanapoingia kwenye ndoa sasa ndo yale makucha ama vitu ambavyo haujawahi kuvishuhudia kwao vinaanza kunyanyuka mpaka unajiuliza, hivi huyu ndiye yule ambaye alikuwa mpole na mnyenyekevu kwenye kipindi cha uchumba, kwenye kipindi cha mahusiano, mbona tumeingia kwenye ndoa amenibadilikia? Kwa hata kwa Zuchu pia wengi wanahisi hiko. Na ni kwa nini hivyo? Zuchu siku za hivi karibuni amekuwa akiwajibu watu wengi sana. Yes, wamekuwa akiwajibu watu wengi, tena anawajibu shomo kabisa. Yaani yale majibu kabisa ambalo akikujibu ni lazima utatafuta mlango wa kutokea ama hautotamani kumjibu tena Zuchu. Majibu ya kero kama yale ya Lulu, kama yale ya Zari, kama yale ya nani. Jambo ambalo kipindi cha nyuma kwa Zuchu tulikuwa hatukioni. Tangu alivyokuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, wengi sana wamemuhisi Zuchu kuwa na mabadiliko mno, kuwa na jeuri, kuwa na kiburi, kufanya mambo kwa kujisikia, na sio kujisikia hivi, yani vile ananyata ama ni nini, unafahamu. Yes, siku za hivi karibuni Zuchu aliachia wimbo wake wa Kwikwi. Ni moja kati ya ngoma mbili ambazo alitoa promise. Moja ataitoa mwezi wa 9 mwishoni na moja mwezi wa 10 mwanzoni. Na ndio tayari ameshaziachia project zake zote. Sasa moja kati ya wimbo ambao watu wanaonekana kutokuelewa ni huo wa Kwikwi. Na ndipo kuna mmoja akaenda pale kucomment kwa Zuchu akasema kwamba Zuchu hatakuja kutoa ngoma kali kama Sukari. Anamwambia Zuchu moja kati ya ngoma kali ambayo uliwini basi ni Sukari. Na kuna wengine wakawa wanamwambia Zuchu atahangaika kweli kweli, yani atahangaika ila kuifikia Sukari ni kitu ambacho ni kigumu, kwa sababu Sukari alifanya wonders, ila huku kwengine kote watu wanaona ni madudu madudu. Na si Zuchu tu pekee yake ambaye huwa anasemwa, of course hata Diamond Platnumz nowadays watu wanamsema, wanamwambia vitu unavyovitoa hata havieleweki. Sema tu ni kwa vile tayari ndo star ambaye unaongoza South Africa, hata ukitoa wimbo niimba mata madogo madogo, bado watu tu watakufuata, watakusupport ama watasikiliza kile kitu ambacho umekiimba, kwa sababu tayari una jina pande zote za dunia. Kwa huyu hapa naye ni Zuchu, watu wanamwambia siku hizi anazingua, na anayemfanya ajisahau ama kuzingua na si mwingine bali ni mpenzi wake Diamond Platnumz. Kutokana na hili jibu ambalo hapa amemjibu huyu shabiki mara tu baada ya kumwambia huyu Zuchu kwamba hatakuja kutoa ngoma kali kama Sukari. Zuchu akamjibu akamwambia, sababu aliniandikia babu yako mlomzika Uyole. Ni kweli kabisa. Anamwambia of course inaweza ikawa ni kweli kwa sababu ule wimbo aliniandikia babu yako yule mliyemzika kule Uyole. Kwa ndo jibu ambalo Zuchu amepewa na ushabiki, shabiki huyu amepewa na Zuchu kwamba yani of course inaweza ikawa hivyo kwa sababu ule wimbo aliniandikia babu yako yule tuliyemzika ama mliyemzika kule Uyole. Watu wakawa wanasema jamani, haya mambo ya Uyole tena yametoka wapi? Kwamba watu wa Mbeya ndo tunaonekana ni wa Mbeya mno, ama ni kitu gani ambacho kimesababisha Zuchu ujibu Kitu kama hiki baada ya huyo shabiki kupanda kichwani? Wengi sana walikuja kucomment huku huyu akisema kwamba haka kademu katakuwa kana mimba, maana kana majibu siku hizi. Kwa wengine wanafikiria huenda hiyo mimba yake ndio inayompa jeuri ama ndio inayompa kiburi ama inayompa maneno. Kuna wengine wanafahamu ujauzito huo unawajia kwa staili staili zao, lakini kwa upande wa kuwa na mimba sasa hivi Zuchu, I don't think so, kwa sababu ni habari ambazo zilikuwa zinatamba kipindi cha kati hapo, lakini mimba hiyo ni mimba gani ambayo haikui? Maana sasa hivi Zuchu ana flat tummy, ukimtazama tumbo lake sasa hivi litakuwa na six pack kwa sababu ya mazoezi ambayo anayafanya. Kwa laiti kama angekuwa ni mjamzito basi tayari tungeshaona, sema tu ndo hivyo. Huenda alikuwa anavutavuta muda uweze kufika basi aweze kuonyesha makucha yake, ama pengine ameona kunyamaza kwake ndo kunasababisha watu wengi sana waweze kumpanda kichwani na kumwambia maneno ya kashfa kashfa, kama kwa mfano hii siku ya juzi hapa alivyoposti ile posti yake ambayo ilizua gumzo, kila mmoja kumzungumzia kwamba hana shape hana nini. Kuna huyu hapa alimwambia hana makalio, yani hana ile nani wowowo. Zuchu akamjibu akamwambia ukiwa nalo wewe inatosha, utaniwakilisha. Hivi Zuchu akumjibu mtu hivi kweli? Yani kwamba ukiwa nalo wewe hilo kalio ama hilo wowowo utaniwakilisha, sio lazima wote tuwe nayo. Zamani Zuchu alikuwa anasema hivyo, hana muonekano, hana shape, hana nini, lakini alikuwa ananyamaza. Siku hizi amekuwa na majibu ya papo kwa papo. Huyu anasema sijui anajikuta nani huyu naye, kuwa pale ni sapoti ya mashabiki, kwani asipojibu atapungukiwa na nini? Kwa kitendo cha Zuchu kujibu, wanasema kwamba anajikuta nani. Huyu anasema Zuchu kawaamulia mashabiki, sio kwa mipasho hiyo. Mwingine akasema sasa Uyole imeingiaje hapo na kwa nini Uyole? Wengi sana waliweza kucomment hapa. Huyu anasema tangu kapendwe na bosi kana mdomo balaa. Yani tangu apendwe na Diamond Platnumz, boss Diamond amekuwa ana mdomo kweli kweli Zuchu. Huyu anasema nyie Zu kawa na majibu kama ya Mama G. Yani Zuhura, Zuchu amekuwa na majibu kama ya Lulu. Ukiona sehemu ameandika Mama G kwa jua kwamba ni Elizabeth Michael ndo mtu ambaye ana majibu kama hayo. Ndio maana nikakwambia awali watu hawakuzoea vitu hivi, na ndio maana wanahisi pengine hii jeuri ambayo anaionyesha Zuchu ameipata kutoka kwa bosi Diamond Platnumz. Unajua kudate na bosi eh? Ya unajikuta na wewe kila sehemu na wewe ni bosi, unajikuta unafanya chochote kile ambacho unajisikia, lakini sidhani kama inaweza ikawa sababu ni hiyo, pengine tu amechoshwa na watu ambao wanamsema sema, na pengine kukaa kwake kimya ameona ni kama wanaitumia tiketi ama fimbo ya kuendelea kumchapia ama kumuumiza na maneno yao. Kwa na yeye ameamua asikae kimya, this time tutakoma na majibu yake. Kwa ndo huyo Zuchu anasema wale ambao mnaonanga wimbo wake wa Kwikwi na kusema kwamba hata afanyeje hataweza kuifikia ile sukari, anakuambia kwa sababu mliandika nyie ama aliandika babu yako wewe ambaye mlimzika kule Uyole. Lakini ndo hivyo, kwa habari ya kalio, Zuchu anakuambia kwamba ukiwa nalo wewe inatosha, utamwakilisha na yeye, si lazima wote muwe nayo. Na ndo kama hivyo anatuambia hata Diamond Platnumz ndio amependea hiko hiko ambacho wewe unakiona si sawa na si salama kwa huyo Diamond Platnumz, ila yeye ndo amekipenda. Anyway, achilia komenti yako hapo uniambie unafikiri hii jeuri Zuchu ameipata wapi? Ni alikuwa na majibu tangu kitambo ila tu alikuwa anatumia stara kunyamaza, ama ni jeuri ambayo ameipata kutoka kwa Diamond Platnumz? Achilia komenti yako, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.